Mwanadada Zari the Boss Lady kwa mara nyingine amefanya vitu vikubwa sana mtandaoni. Ikumbuke wiki iliyopita mwanadada huyo alikana kwamba yeye na Diamond Platnumz hawapo tena katika mawasiliano, yani sio wapenzi. Yeye na Platnumz sasa hivi ni kati ya mtu na mzazi mwenzake, na watu walileta maoni mbalimbali kupitia kauli hii. Kuna watu wengine hawakupendezewa kabisa na kauli ya mwanadada Zari the Boss Lady kusema kwamba yeye na Diamond Platnumz sio mtu na mpenzi wake. Kumbuke kwamba Diamond Platnumz baada ya kuachana na mwanadada Tanasha, watu wengi waliona kwamba yawezekana sasa Zari the Boss Lady kutoka South Africa atachukua mikoba yake na kuwa karibu tena na mwanakaka huyo yes, mashuhuri nchini Afrika na duniani kwa ujumla, kwa sababu kwa namna moja au nyingine Diamond Platnumz ni kati ya masuperstar ambao wanaiwakilisha Tanzania vizuri kwenye mziki wa Bongo Flava. Lakini licha ya kusema tu hivyo, mwanadada huyo aliendelea kuwaponda watoto wa kimaskini na kusema kwamba hawajafunzwa na hawasomi shule nzuri kama mtoto wake Tiffah ambaye anasoma shule nzuri na ana uwezo wa kujitambua, anajua hata nini maana ya attitude. Attitude ni neno la Kiingereza ambalo lina maana ya kisaikolojia zaidi, na sio tu ukisikia neno attitude unaweza ukajua maana yake kirahisi rahisi. Hapana, attitude ni kitu ambacho kipo kwenye emotion, yani kipo kwenye mawazo, feelings, image na vitu vingi. Neno attitude lina maana nyingi, lakini mtoto Tiffah alionekana akilielezea vizuri jambo ambalo liliwashangaza sana walimwengu. Hivi siku za karibuni Zari the Boss Lady ameshtua tena watu wengi sana baada ya kuonyesha jiko kali. Kumbuka kwamba ni mwezi sasa umepita, Diamond Platnumz alimtumia Tiffah mtoto wake wa kike kitchenware parts, alitumia vitu ambavyo vinaweza vikatumika jikoni, na inasemekana kwamba Diamond Platnumz amebadilisha jiko zima la Zari the Boss Lady South Africa na linaonekana katika makali na mapana na katika uzuri wa kisasa zaidi. Endelea kuangalia Bongo Connect, uko na mimi Golden Voice. Nitaendelea kukupa story pindi zitakapokuwa zina trend tu kwenye mtandao. Usisahau kusubscribe, kushare na comment. Thank you.